Kulikuwa na ukora, basi ya Rabbi salama.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja acha nikurejeshe katika kaunti ya Narok ambako mkutano unaendelea hivi sasa na tusikie hotuba ya Waziri Fred Matiang'i.
Mpango fulani hapa pamoja kujaribu kutatua matatizo na masuala ambayo tumepewa leo hapa na viongozi wenu. Mheshimiwa Ole Ntutu, nakushukuru, na nyinyi wananchi wa Narok nataka kuambia hapa leo hadharani, huyu ndugu yetu hapa ambaye ni kiongozi wenu na mtoto wenu, tunafanya kazi pamoja na hatuna shida, tuko kazi kabisa. Jambo la pili, ninamshukuru gavana wetu. Nimesema hapo mbeleni wakati tulikuwa kwa mkutano wa machifu kwamba hii ndiyo kaunti peke yake katika Jamhuri ya Kenya inaongozwa na gavana ambaye alikuwa akifanya kazi katika security sector. Kwa hivyo huyu gavana wenu ni mmoja wetu kwa security na anaelewa mambo yetu, ni mtu wa security na tuelewa na anaelewa vile kazi ya security inapaswa kufanywa. Ndio sababu tumekuwa na ushirikiano wa kipekee na huyu gavana wenu. Wakati tulikuwa Transmara, tulikuwa pamoja na yeye, mambo ya wizi wa mifugo tumeshughulikia pamoja pande ile ya Transmara, na tumefaulu kwa sababu ya ushirikiano huu kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Ninakushukuru sana gavana. Na yale maneno mengine nilizungumza pale, uliniuliza kuhusu sublocations na locations na divisions za Narok ambazo zilikuwa tayari zimewekwa kwa gazeti. Tutaanza hivi karibuni sasa kuwaajiri machief kwa locations mpya na assistant chiefs kwa locations mpya, ili tuweke utumishi na uongozi wa usalama karibu na wananchi. Jambo lingine ni kwamba nilikuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuamuru kwamba sisi zote katika serikali tuhakikishe kwamba mpango wake na mpango wa serikali wa kuweka watoto wote kwa shule unatimizwa. Na nyinyi kwanza nataka kuambia hivi, hii Narok County yote, kati ya wale watoto ambao walifanya mtihani wa KCPE last year, kuna watoto 2600 ambao hawajaingia form 1 hapa Narok. Na leo nimemwambia County Commissioner na nataka kukuambia hapa hadharani, na hawa machifu wako hapa na assistant chiefs wote, wiki moja tu nataka kuwapea, wiki moja tu. Nataka County Commissioner ukutane na hawa chiefs wote, kila chief achukue namba ya watoto wake wale wako kwa location yake ambao hawajaenda form 1, awatafute, asunguke Manyatta, asunguke miji, akitafuta hawa watoto ahakikishe amepata hawa watoto. Thursday ijayo niambie wote wameingia shule, kwa sababu rais amesema kila mtoto aingie wapi? Shule. Kila mtoto aingie kwa shule. Na mzazi ambaye anakaa na mtoto nyumbani anajaribu kuficha mtoto kwa Manyatta, County Commissioner na Police County Commander wakamatwe. Tumekubaliana? Wakamatwe. Kila mtoto aingie kwa shule. Wananchi tumekubaliana? Haya maneno ambayo yamezungumziwa hapa na wale wazee wetu ambao wamezungumza kutoka Loita, mimi ninawashukuru. Na tukipata uongozi mwema kutoka kwa wazee kama hawa wetu, vile wametueleza hapa, na ni wazee wetu wengine wa pande hii, wengine wa pande ile ingine, sisi wote ni jamii moja na sisi tunakubaliana na nyinyi. Sasa ninawauliza wananchi, tafadhali, tunahitaji kweli tena mwongozo kutoka kwa nani? Kama wazee wetu wametuongoza hivi, wametuambia tuachane na hii maneno ya FGM. Wamama wamesimama hapa wakasema tuachane na maneno ya FGM. Sisi sote tumekubaliana tuachane na hiyo, lakini nataka mjue hivi, yale mambo county commissioner anafanya hapa Natembeya ni mambo na mipango ya serikali. Huyu Natembeya huyu anafanya kazi amepewa na Mheshimiwa Rais. Huyu ni representative wa rais. Na niseme hivi hadharani, hakuna mtu yeyote katika jamhuri hii anaweza kutisha huyu ama kusema huyu atoke kazi ama kwingine. Hakuna. Hakuna mtu yeyote anaweza kutisha huyu county commissioner. Tumekubaliana afanye kazi na tunafurahia kazi yake. Tuko sawa? Na viongozi wote wa usalama hapa. Unajua sisi kwa serikali na sisi katika security hatunanga mambo mingi, hatuna story. Sisi kazi yetu ni straightforward. Tumekubaliana assistant chief, chief, ACC, deputy county commissioners, county commissioner, hao watu wote Wanamwakilisha rais katika pande zao zote za utawala, na wakiwa hapa wanafanya yale maneno wameamrishwa kufanya na rais wa nchi hii, na nchi na rais mmoja. Kwa sababu hiyo maneno yote inaendeshwa hapa na National Government Administration, lazima ifanyike vile tunaendelea mbele. Tushirikiane. Sisi hatusemi eti tudharau mtu yeyote. Sisi tunafanya kazi kwa heshima kubwa sana kwa viongozi wote ambao wameteuliwa na wananchi, lakini kazi yetu ni kuweka usalama katika taifa hili. Na tukifanya hiyo kazi ya kuweka usalama, tafadhali ninawaomba tuheshimiane, tuheshimu viongozi wetu kama huyu county commissioner. Na nimemwambia hivi, hatutaki kuongea maneno ya FGM miaka nenda miaka rudi, tupige story hapa tuseme hivi, tukubaliane hivi, hakuna FGM period, hakuna na hakuna. Mama, tumekubaliana. Na so hivyo wewe natembea, watu ambao wanaendelea na hii maneno hapa hivi wakamatwe wote, tuwapeleke kotini wengine ili washike adabu, ama namna gani? Ni namna hiyo. Na nyinyi watu wa Narok nataka kuwaomba tafadhali, wazee wetu wameongea hapa, kina mama wameongea hapa. Niruhusu tafadhali, kwa sababu hata mimi ni mtoto wenu, niwaambie hivi. Mungu ametubariki sana akitupea watoto. Watoto wavulana, wasichana, watoto wote ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuwasaidie hawa watoto wakue, waende shule, wasome, wajisimamie. Mambo ya kuoa watoto, kwa sababu kwa kisheria mtu ambaye anastahili kuolewa ni yule amefika miaka 18, ama namna gani? Yule ambaye anaweza kukuonyesha kitambulisho. Ninawauliza nyinyi morani na wanaume, unawezaje kuoa mtoto ili uende nyumbani ujigambe eti umeoa mwanamke mtoto? Tumeoa mtoto eti umeoa mtoto, unaambia watu eti umeoa na umeoa mtoto. Wewe ni mtu ukitaka kuoa, oa mwanamke ambaye amekomaa, mtu akona kitambulisho miaka 18 na zaidi, ili na wewe ujisikie wewe basi wewe ni mwanaume hakika, kwa sababu umekaa chini ukaongea na huyo msichana mkakubaliana na yeye akakubali, ukaongea na yeye kama binadamu kabisa na heshima zote mka
Naam, ujumbe huo mahsusi mtazamaji, ujumbe kutoka kwa waziri anahusika na masuala ya usalama wa ndani hapa nchini, hasa kwa wale ambao wanaendelea na masuala ya ukeketaji na ndoa za mapema, na hata pia hapo awali jenerali mkuu wa polisi Inspector Jenerali alizungumzia swala la usalama, utovu wa usalama hususan maeneo ya Kainuk kule ambako unakuta kumekuwa na wizi wa mifugo. Mtu mmoja alifariki nadhani siku ya Jumapili pale, na vile vile kukawa na hali ya ulipizaji kisasi, misafara kushambuliwa ya usalama pamoja na ule wa gavana wa kaunti ya West Pokot. Hata hivyo, onyo kali limetolewa na